Kwa hivyo hata kama tutakubali haya wanayosema, lakini huyu aliyechaguliwa kwa kura nyingi mno na huyu aliyechaguliwa na kikundi cha watu watano na huyu waliochaguana wenyewe kwa wenyewe, nani mwenye haki zaidi ya kuwaongoza watu? Lakini Imam Ali naye akapingwa, kwa sababu tangu mwanzo njama ni hizo. Sasa aliposhika khalifa watatu, khalifa watatu alikuwa ni katika kabila ya Banu Umayya, wale watu waliompinga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaitumia fursa ile wakati wa ukhalifa wake wakafanya mambo mengi ambayo katika tarikhi yameelezwa. Mkisoma kitabu cha Sheikh Muhammad Qasim Mazrui cha maisha ya Khalifa Uthman bin Affan mutayaona ule ufisadi uliofanyika. Imam Ali alipoingia akauliwa. Sasa lililo muhimu hapa ni hili, ndugu zangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitangaza kwamba akiondoka yeye atashika Imam Ali alaihi salam, akapingwa. Baada ya kushika Muawiya vilikwendaje? Ilikuwa ni aliyeshika atangaze nani ashike baada yake. Imekwenda mambo namna hii mpaka katika 1924. 1924 ndio khalifa wa mwisho katika Uislamu kumalizika, khalifa wa Turki. Waingereza na Wafaransa walipoingia Sharq al-Awsat. Sasa kipindi hiki chote Muislamu anayo haki ya kuuliza kwamba hawa waliokuja baada ya Muawiya mpaka 1924 wakapanga mpango wa kuchagua nani ataongoza Waislamu.
احنا طمعانين في رحمتك،
Kwa miaka yote hii Waislamu hawa ndio waliokuwa na akili zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam.
عايشين يا رب بحولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي،
Ikiwa ilikuwa ni kosa, Mtume hawezi.
بس الشيطان خلانا ننسى سكتك. يا رب نجينا من النار والعذاب، واسترنا يا ستر في يوم عرض الحساب، واحميني بيك على الصراط.